Magari wengi wanakaa na wabobevu wa mambo ya magari, anajifunza namna ya kufungua injini. Unaona, anaweza kaifungua injini. Sasa hajaenda darasani kufundishwa huko theory, nadharia, lakini anajifunza kupitia mtu. Kwa hiyo ujuzi unaweza ukaupata kwa namna nyingi, na ujuzi unaweza ukaupata kulingana na changamoto mbalimbali, mapito mbalimbali. Mtu hajaenda darasani, hajafundishwa na mtu, lakini mazingira yanampa mbinu na ujuzi wa kufanya mambo. Kwa hiyo ujuzi unaweza ukapata kwa namna tofauti tofauti, kwa kuingia darasani, kwa kukaa na mtu mwenye uelewa na huduma hiyo au na kazi hiyo, ukapata kitu. Kwa mfano, kuna wengine leo hii ni mafundi wazuri, hawajapitia darasani kabisa, lakini wamekaa na watu ambao wanajua kufungua injini wakawafundisha. Kuna wengine wamekuwa saidia wa ujenzi, hawajaenda VETA wala chuo chochote, lakini anaweza akakujengea ghorofa. Kwa mfano, aliyejenga jengo hili, huyu bwana anajenga magorofa, na hata huu msingi, hizi nguzo ni za ghorofa, tulichimba chini huko, mimi ninazama ili jengo hilo unaloliona. Yaani ina maana tukiamua kuweka nguzo zingine hapa tunajenga ghorofa huko juu, na ndio maana zile ziko yale pale matao tumeyatoa yale kwa ajili ya balcony pale, tutaweka pale matoleo ya kukaa juu. Lakini ukiangalia yule bwana anaitwa sehemu mbalimbali, sio kwamba ameenda darasani, lakini anasimamia magorofa. Kwa hiyo ninataka kufafanua kuhusu ujuzi kwamba lazima tuwe na ujuzi wa vita vya kiroho. Kuna kitabu changu kile nimeandika cha ujuzi wa vita vya kiroho. Cha kwanza nimeandika vita vya kiroho, lakini kingine nikazungumzia ujuzi. Sasa kwenye mambo ya kiroho lazima tuwe na watu ambao wamepitia hayo, na ujuzi huu unategemea na maeneo. Maeneo yanatofautiana. Vita iliyoko Mtwara sio vita iliyoko Mbeya. Vita iliyoko Dodoma sio vita iliyoko Dar es Salaam. Ukija Mtwara unakaribishwa na upepo fulani. Kwa hiyo lazima ukienda maeneo tofauti tofauti, lazima ujifunze kwamba kuna nini kwenye mji ule. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu lazima tuwe na ujuzi. Kitu kilichokosekana kwa kanisa la siku za mwisho, watu hawana ujuzi wa kupigana vita vya kiroho, na ndio maana unakuta wimbi kubwa la Wakristo wa leo ni watu wa kuombewa, na ndio maana hata makanisani wanapoenda kwenye vikundi vya maombi ni watu wa kuombewa, hawafundishwi. Sasa hili ni janga kubwa. Kwa hiyo kila siku nakuta mtu yuko kwenye wokovu miaka mitano misita, lakini ni mchanga. Hata pepo analiogopa, hata mchawi anamuogopa. Sasa tunapozungumzia ujuzi, nimesema zile kanuni, ukae darasani. Ndio maana Yesu alifundisha, Paulo alifundisha. Ukisoma kitabu cha Waefeso kinazungumzia kuhusu kanisa, lakini utaona sura ya 6 Paulo anatoa ujuzi wake, yaani uzoefu wake wa vita vya kiroho, na anatoa mbinu namna gani Wakristo wao. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5 utaona Paulo huyo kwa Wakorintho anafundisha pia tena kwamba watu wanapigana na nani. Katika Waefeso pia sura ya 6 mstari wa 12 hadi 18 pale Paulo Unajua tunapokaa mahali, kwa mfano Paulo, haya mambo ya kiroho sio kwamba alienda darasani, lakini nimeshakueleza, kumbuka nilipotangulia kwamba ujuzi unaweza ukapata kwa darasani, ujuzi unaweza ukaupata kupitia mtu unayekaa naye ukajifunza, lakini ujuzi unaweza ukakupata kwa mazingira. Mazingira yanaweza kukupa wewe ujuzi, mbinu. Yaani kwa mfano kama hapa Mtwara, mazingira ya Mtwara, haya mazingira yanaweza kukufanya wewe uwe tajiri kulingana na changamoto zilizoko hapa. Unaamka asubuhi, unapika maandazi, unapika bagia, unatembeza. Kwa hiyo maarifa tunayapata kwa namna nyingi. Sasa kwa nini Paulo alifundisha kanisa? Kwa nini Paulo alifundisha kanisa anaposema kushindana kwetu katika ile Waefeso 6 mstari wa 12, anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hayo maandiko tunayasoma sana, bali juu ya falme. Kwa nini anafundisha? Ina maana kwamba anataka Wakristo wawe na ujuzi, wawe na uwezo wa kujua wanapambana na nani. Na hili ni janga la kanisa, kwamba kanisa halijui linapambana na nani. Sasa nilishawahi kusema sana hii, lakini nairudia kwa dakika hizi 30 kwamba tunapambana na makundi matano. Narudia tena, makundi matano hatari. Kundi la kwanza ni shetani mwenyewe. Yaani wewe unapambana na shetani mwenyewe. Huyu ni malaika aliasi, na vita hii alianza mbinguni. Yaani wewe unayepambana naye ni malaika. Sasa tunapomzungumzia malaika, ukisoma Ezekieli 28 inamzungumza jinsi huyu malaika alivyokuwa. Naomba tusome ile Ezekieli 28. Kuna mtu aliyepata? Ezekieli 28:38 kama sikosei, maana limekuja hivi. Ngoja. Hebu anzia mstari wa 11.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi: wewe wakutia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, nimeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Ishia hapo, utaendelea huko mbele utaona. Hapo Ezekieli anaonyeshwa jinsi Mungu alivyoshughulika, alivyomuumba shetani. Yaani hapa inamzungumzia huyo kerubi ni shetani. Alikuwa ni malaika mzuri kati ya malaika walioumbwa Ajabu ni huyu tunayemuita shetani alikuwa ni Lucifer. Sasa ameelezewa ndio huyu hapa. Yake muziki uliumbwa ndio asili yake. Alafu anasema alikuwa anatembea katika makaa ya moto. Kwa hiyo huyu malaika unapomzungumzia huyu malaika huyu Lucifer sio kiumbe kinyonge. Jamani, mnanielewa eh? Yaani unapozungumzia malaika huyu aliumbwa kwa namna ya kipekee na alipewa nguvu za kipekee tofauti na malaika wengine. Na Mungu alimpa nafasi ya kuongoza sifa mbinguni. Na alipofukuzwa hakunyang'anywa nguvu. Kwa hiyo tunapozungumzia malaika, malaika wana ufahamu kuliko wanadamu, wana akili kuliko wanadamu, wana nguvu kuliko wanadamu. Jamani, si mnanielewa? Mnanielewa jamani? Sasa kwa nini nazungumzia kuwa na ujuzi wa vita vya kiroho? Kwa sababu mara nyingi sana ukisema uzungumzie habari ya shetani, nasema usimzungumzie shetani. Jamani, nataka niwaambie, mimi nimepitia mambo ya kijeshi. Nchi yoyote haiwezi kuvamia nchi nyingine isipojua nguvu ya nchi hiyo na silaha zake. Unaposikia mataifa makubwa, kwa mfano Marekani, Urusi, ni nchi ambazo zinaongoza. Korea Kaskazini zinajigamba, ina maana zimeshasoma. Kama ni Korea anatamba, ni nchi ndogo, lakini inatamba Korea Kaskazini kwa sababu imeshajua siri ya nchi zingine zote, ndio maana huwa anatamba, ameshasoma ramani. Au Marekani imeshajua kwamba nchi fulani na nguvu gani na nguvu gani, imeshasoma. Hata Israel ni taifa dogo, lakini ni taifa linaloogopwa duniani. Hata Marekani yenyewe inaiogopa Israel. Ni taifa dogo kwa sababu lina wataalamu, makomando, mainjinia wakubwa duniani wanatoka Israel. Makomando wakubwa Israel. Ni taifa dogo. Sasa unapozungumzia vita vya kiroho, huwezi ukapigana vita vya kiroho bila kumjua adui yako na nguvu zake na uwezo wake. Na hii ndio weakness iliyoko kwenye kanisa, yaani udhaifu ulioko kwenye kanisa. Kanisa halijajua upande wa adui, nguvu yake na uwezo wake. Kwa hiyo wanamchukulia rahisi rahisi. Katika Ufunuo 12, hebu soma mstari ule wa 7 uone. Hii ninakupa kama introduction, utangulizi, ili ujue kwamba unapambana na kiumbe, sio cha kukichekea. Nimekuambia kundi la kwanza ni shetani. Ufunuo 12 mstari wa 7.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ehe. Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Ehe.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Yule joka, anapozungumzia joka ndio huyo anatajwa, maana baada ya kutupwa amepewa majina mbalimbali kulingana na kazi zake. Huyo anayezungumzwa hapo joka ni shetani.
nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Anaitwa nyoka wa zamani, Ibilisi, ana majina mengi kutokana na kazi zake.
audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari,
Ole wa nchi na bahari, dunia.
kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Aishi hapo. Sasa Yohana aliona ile vita ya kwanza. Kumbuka hiyo vita ilitokea baada ya shetani. Ndio maana ukisoma Ezekiel 28 tulipoanza kusoma pale, utaona jinsi Ezekiel anavyomwelezea huyu Malaika Lucifer kabla hajawa shetani, yani hajawa mpinzani. Shetani ni mpinzani wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo sasa Ezekiel anamuelezea jinsi alivyokuwa. Sasa alipoanza kupanda juu ya Mungu, Mungu hakupigana vita ile, alimtuma malaika Mikaeli. Huyu ni malaika kamanda wa vita. Wako malaika wanaoshughulika na majanga mbalimbali kupiga. Wako malaika wa kupeleka habari, ndio hao kina Gabriel. Hawa wanatumwa ili kutekeleza makusudi ya Mungu. Sasa hawa malaika wana nguvu, wana uwezo, kwa sababu malaika ni viumbe vya kiroho, havina jinsia kama sisi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, tutakapokuwa mbinguni tutakuwa kama malaika, hatutaoa wala kuolewa wala hawataolewa. Tutakapobadilishwa miili yetu tutakuwa kama nini? Malaika. Sasa ina maana malaika unaposema hawana jinsia, hata wanapotokea wanaweza wakatokea kwa umbile la mwanamke au mwanaume, lakini hawawezi kuzaa, hawajamiani, kwa sababu ni viumbe vya kiroho. Sasa kama ni viumbe vya kiroho, lazima uwe na ujuzi wa kiroho. Narudia tena, kama ni viumbe vya kiroho, lazima uwe na ujuzi wa kiroho, kwa sababu ni viumbe vina ufahamu, vina akili, vina nguvu zote. Na hapa ndio maana kwa nini unashangaa vinaingia alafu vinamcontrol mtu. Vikiingia vinaweza vikamwingia mtu vikasababisha kitu chochote. Unashangaa mtu anakuwa mzinzi, sio yeye, yuko under control. Narudia tena, unashangaa mtu anakunywa bia, sio yeye, ile malaika aliyeasi ameingia, alafu ndo anamuendesha. Jamani, wanayetenda dhambi sio ndo wanapenda jamani, mnanielewa eh? Mnanielewa wapendwa? Wanayetenda dhambi wote sio kwamba wanapenda, yale mashetani yanaingia ndio yanamuendesha yule mtu, kwa sababu hana nguvu za kiroho. Ukiona unatenda dhambi, tatizo lake huna nguvu za kiroho, huna nguvu za Mungu. Na ndio maana nafundisha hapa kwamba nguvu za Mungu ni za muhimu, zinatukinga na malaika walioasi. Na ndio maana nasema hapa kwamba ameshuka ana ghadhabu kubwa. Yaani baada ya kupigana kule mbinguni, breki ya kwanza kwenye bustani ya Edeni hiyo ilitokea mbinguni, vita imetokea huko. Sasa alipoona oh, mimi nimefukuzwa, ameshawishi sehemu ya malaika, akachungulia akaona duniani, akamwona Adamu na Hawa, akasema hapa Adamu kumwingia itakuwa mgumu, hapa nimuingilie nani? Mwanamke. Na ukisoma vizuri Biblia sura ile ya 3, ukisoma vizuri anasema kwa tumbo utatembea. Ina maana ukisoma vizuri, ukitafakari kama mwanatheolojia, nyoka inaonekana alikuwa na miguu kulingana na andiko, anasema kwa tumbo utatambaa. Ina maana Mungu alifyatua miguu ya nyoka pia. Nyoka alikuwa na miguu kabisa, inawezekana kama alikuwa mjusi. Hayo ni mawazo yangu kama mwanatheolojia. Ukisoma hilo andiko vizuri, anasema kwa tumbo utatembea, ina maana miguu ilitolewa pap. Sasa ukiangalia, ina maana nyoka alikuwa ni kiumbe, ila alikuwa na akili sana. Yaani Mungu alimpa ufahamu nyoka. Sasa wengi tunatafsiri kwamba nyoka ndio shetani. Hapana, ni kiumbe. Nyoka ni kiumbe, ila yule malaika aliyeasi yule ndo akaingia kwa kiumbe. Jamani, mnanielewa? Nirudie tena. Nyoka anatajwa kwa sababu alitumika kama chombo cha kumdanganya mwanadamu, lakini aliyefanya kazi ni shetani ndani ya nyoka. Sasa kama ni kiumbe kijanja kilimdanganya Hawa, kitakosaje kukudanganya wewe?
Mara hii inajirudia rudia, unashangaa imetibiwa inarudia, inatibiwa inarudia. Sasa ujue hicho ni kiumbe. Sasa ukiona hilo tatizo linajirudia, unajua huyu ni kiumbe. Sasa hapa niingie kwenye ulimwengu nini wa roho, nipambane naye. Jamani, mnanielewa? Sasa kama anasema kulikuwa na vita mbinguni, malaika na yule joka na yule shetani, anasema ole wa bahari na dunia, nchi. Ina maana nchi inaposema nchi ina maana ni dunia. Maana yule mshitaki wenu ameshuka akiwa na ghadhabu. Yaani tangu kipindi kile cha uasi, shetani ana hasira na wanadamu, ana hasira ya wewe na mimi. Nirudie tena, shetani ana hasira na wewe na mimi. Shetani hapendi uende mbinguni. Shetani hapendi umjue Mungu. Shetani hataki ubarikiwe. Jamani, mnanielewa? Leo nazungumza kundi la kwanza, huyu namzungumzia huyu shetani kwanza, kabla huko mapepo huko. Yaani shetani anahakikisha wewe uendi mbinguni kwa sababu mbinguni anakujua, na ndio maana anahakikisha kwamba anakufanyisha dhambi. Sasa lazima umjue, lazima upambane naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa shetani kwa sababu ni malaika, sio Mungu, yeye hayuko mahali kote na hajui yote na hawezi yote. Yaani shetani ukiona matukio yanatokea huko na huko, anachotuma ni malaika wale walioasi, mapepo yale, lakini hayuko kila mahali. Aliye kila mahali ni Yesu, na anayejua yote ni Yesu. Na shetani sio muumbaji, ni mwigizaji. Narudia tena, shetani hawezi kuumba, ni mwigizaji. Alafu shetani hana nguvu yoyote kama wewe utajaa nguvu za Mungu na damu ya Yesu. Lakini ndani ya damu ya Yesu nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukisoma Zaburi 119 mstari wa 11 inasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini dhambi. Kitakachokufanya wewe usifanye dhambi ni neno la Mungu lijae. Sasa hivi kusoma Biblia ni changamoto. Leo ukiuliza hapa nani aliyesoma hata sura mbili za Biblia, wewe nyosha mkono tu kwenye moyo wako. Sura mbili tu. Yaani sura mbili tu za Biblia leo ni shughuli. Wewe mwenyewe unajijua kwamba hata sura moja, hata mstari mmoja hujasoma. Unaona hiyo vita iliyoko? Yaani kwenye kusoma neno kuna vita kali. Kusoma Biblia ni vita kali. Na ndio maana kama nyinyi mna simu zenu, hata kama mko kazini, basi download hiyo Biblia, wewe unapata muda hata kusoma Biblia hata kazini huko, sura moja hata sura mbili soma. Maana kutembea na Biblia wakati mwingine unaona mzigo mko, unaona kwenye mkoba kuweka Biblia, ila vipodozi na vitu vingine vimejaa. Akina mama mpo, mikoba inajaa vitu, nguo, nini, kila namna. Lakini sasa kubeba Biblia ni kazi. Sasa tuna simu. Mungu ametubariki, tuna nini? Simu. Simu unaweza ukadownload ukapata Biblia, ukapata kila kitu ndani. Basi download usome maandiko. Mungu atusaidie. Kwa hiyo watu kwa sababu hawana ujuzi wa neno la Mungu, hawajajaa neno la Mungu, kwa hiyo shetani anawaweza. Kwa hiyo kama tukitaka tushinde, hebu niwashie hii. Unaona, tukitaka tushinde lazima tujae neno, tuwe na ujuzi wa neno. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana wapendwa?
Njaa. Hawa wanasema theluthi ni mamilioni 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 ya mashetani yaliyoasi, ndio yanayofanya kazi ya kuleta magonjwa, kuleta majanga. Kisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza utaona jinsi shetani alivyoomba juu ya biashara na mifugo ya Ayubu. Na alichokifanya shetani, ukisoma vizuri, shetani mapepo yale yaliwaingia watu. Hata unaona ujambazi ni mashetani. Kwa sababu ukisoma vizuri sura ya kwanza anasema yule mmoja alipopeleka taarifa anasema Waseba walikuja wakawapiga wakawaua kwa makali ya upanga, mimi tu peke yangu nimebaki. Ina maana majambazi unaowaona wanaingiliwa na mapepo. Ndio maana watu wanaua. Hata hawa magaidi unaowaona hawa magaidi wanaoua watu, wanachinja watu ni mapepo. Na hawa magaidi wanaandaliwa kipindi cha dhiki kuu, yaani wanaandaliwa kipindi cha dhiki kuu, kwa sababu hawa ndio maana unavikuta hivi vikundi vingi vya kigaidi vipo sasa hivi, ni vinaandaliwa kwa ajili ya utawala wa mpinga Kristo. Wakati wa mpinga Kristo hawa watatangaza kuwa na dini moja, imani moja, na ndio maana unakuta maandalizi yanakuwepo, manabii wengi wa uongo wamejaa. Alafu vikundi vya kigaidi vingi vinavyotangaza sera ya dini moja, imani moja. Sasa wewe unaweza ukaona ni wanadamu, lakini wale mapepo walioasi, wale mashetani ndio wamewaingia, wanaua watu. Sasa hilo ni kundi lingine. Kundi lingine waganga. Kundi la tatu hilo, waganga hao. Jamani, watu hawakuzaliwa na uganga. Kisoma Matendo ya Mitume sura ya 16, yule binti Kigagula mchawi mganga alikuwa anawatabiria kina Paulo, anasema hawa ni watumishi wa Mungu, wanahubiri njia ya wokovu, kila siku wanapita. Ndio maana wimbi la waganga katika dunia limejaa. Nilikuta nilipoenda Johannesburg, South Africa, nimekuta kuna soko kabisa limeidhinishwa, limejengwa soko kama lile la Kariakoo. Pale ukitaka kwenda kununua kitu chochote cha uganga uganga, cha uchawi uchawi, unaenda pale, waganga wamejaa wa kila namna, unaenda kununua pale. Yaani kama unavyonunua mboga, unakuta tu wamejaa wa mataifa mbalimbali. Tembea uone bwana. Sasa kibaya zaidi nilikwenda hapo South nani Mozambiki hapo, wakati naenda kuanzisha kanisa, nimekuta kabisa kuna mahakama maeneo hapo mpakani tu na Tanzania, mahakama ya kuamuliana, mmeibiana nyama, mmedhulumiana nyama ya watu. Yapo hayo. Aya, unashangaa dunia hii hapo. Yaani wewe umemdhulumu mwenzio, hujamlipa nyama yake, na wewe wako mahakimu wa kuamua hiyo kesi, mahakimu wa kuamua kesi za kudhulumiana nyama za watu. Jamani, yapo duniani hapa, sijui mnaelewa. Tembea uone, yapo yanafanyika hapo, na wanatambulika hao kisheria na wameruhusiwa kufanya hizo kazi. Sasa unategemea nini kama watu wanaamini mambo ya uganga na uchawi katika nchi au katika eneo fulani? Yaani ina maana hapo hakuna maendeleo. Jamani, mnanielewa? Sasa kundi lingine la tano, nimesema waganga la tatu, wachawi wanne, waabudu shetani. Hawa ni vikundi vya siri vya waabudu shetani, havionekani, wanavaa suti, wana makampuni, wana mashirika makubwa, lakini ibada zao ni ibada za kutoa kafara. Na hawa Mfano hapa Mtwara unavyoona mambo hayaendi, watu wanakimbia kimbia. Kundi linalofanya kazi hapa, yaani hapa wachawi wa Mtwara hawataki maendeleo, hawataki watu wafanye biashara, hawataki watu wawe na mia. Na ndio maana ukianza biashara tu, kama huna nguvu ya Mungu, itakwenda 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 itafilisika. Yaani huko Mtwara hapa nilikuwa natafakari juzi, Mungu akawa ananisemesha, ananiambia, unakumbuka supermarket ile iliyokuwepo pale? Unaona ilivyopigwa hivi? Wewe unaona kawaida. Mtu akianzisha kitu cha maendeleo kinapigwa hapa. Hakuna supermarket hapa kubwa au mall yoyote hapa Mtwara mji kama huu. Ilianzishwa pale, jamaa wakaiua. Kuna vimini tu vidogodogo tu, vigrocery, sio vimini supermarket. Lakini supermarket ile watu walikuwa wananunua mahitaji yao, lakini michawi ya Mtwara akasema tunaua. Sasa sisi tunaona kawaida tu. Haya, angalia mahoteli yote haya yamekaa tu, yanakaa popo tu. Yaani nyinyi nataka niwaambie hivi, msione kitu cha kawaida kinachofanyika. Ndio maana lazima tuwe na ujuzi. Sasa ujuzi hauji hivi hivi, lazima tujae roho. Lazima tufanye nini? Tujae roho. Mimi nilipokuja hapa mwaka 92, akaniambia George, kuna makundi matano kama sio manne. Ananiambia Mtwara kuna pepo la magonjwa. Yaani unaweza ukapigwa ugonjwa, amechukua ngozi kwenda Ujerumani. Yaani ilikuwa shetani aniondoe Mtwara kwamba hali ya hewa haimtaki. Yaani unaweza ukakimbizwa hapa na magonjwa tu Mtwara hii. Lakini nikasema tutapambana hapa hapa, tutanyongana hapa hapa mpaka tuone huyo amepona. Kwa sababu nilishaambiwa. Sasa nisingejua ningesema jamani, kulingana na hali ya hewa naandika makao makuu barua, jamani hali ya hewa ya mke wangu haifai. Na hata katiba yetu inasema kwamba kama hali ya hewa haikupendi mahali basi unaweza kuomba uhamisho ukahamia pengine. Kumbe ni shetani. Jambo la pili, Mtwara hii, hiyo nakupa tu. Mtwara hii kuna malkia wa kuzimu wa uzinzi. Huyu anafanya kazi ya kuharibu ndoa. Jamani, narudia tena. Kuna malkia wa kuzimu wa uzinzi. Yaani unaweza ukaja hapa Mtwara hapa una ndoa yako, usipokaa vizuri mnamwagikana asubuhi huko, anasema kumwagikana. Mlikuwa mnapendana, msipokaa kwenye maombi na kupigana mnaachana asubuhi na mapema. Mtwara hii. Na ndio maana inaitwa Litwala. Unachukuliwa. Yaani ukija huko hata kama kijana hutoki, lazima utakamatwa. Kama msichana utakamatwa. Tumewapoteza watu wengi huko. Niwahi kuambia hapa wazee waliopita zamani, nikamwambia jamani, Mtwara hii sikieni bwana, kaeni vizuri. Oh, sisi hatuna shida bwana. Sisi hatuna shida. Watu wakaenda kupigia simu bana, mpendwa wako huko bwana hatumuelewelewi. Unapigiwa simu za kutisha. Yaani ukikamatwa na mwanaume au mwanamke hutoki. Sasa unaweza kusema ni uchawi, lakini ni mapepo ya kuzimu. Maana wanawake na wanaume hapa Mtwara wanatumia uchawi. Wanakamata ndoa. Wakimwona mwanamke ana hela, mwanaume anaenda kuloga kabisa. Nimewahudumia wengi hapa. Analoga.
Ujuzi wa vita vya kiroho hasa Mtwara. Kama ni mwanaume mwanamke analoga, mimi nimekutana nayo. Unajikuta unampenda mtu tu, wewe una mume una mke alafu unampenda mtu, inakuwaje? Mwingine. Jamani, kuna mashetani hapa. Ndio nawaambieni kuna mashetani Mtwara yamejaa. Sasa atakayeyaondoa haya ni nani? Nimezungumza hilo. Jambo lingine, pepo la umaskini na ufukara. Hili inaambatana na chuma ulete, yaani wanafanya kazi. Kuna watu wamekaa mabarazani hawafanyi kazi yoyote. Wao kazi yao wanatuma mabijini, wanatuma watu walio hawajafa, wanaitwa misukule, wanachukua hela za watu. Ndio Mtwara. Ndio maana unakuta biashara nyingi zinafilisika, zinafilisika. Kuna watu wanachukua pesa. Kulikuwa na mshirika wangu, sijui kama nilisema hapa, nirudie tena. Yaani amechukua mshahara, ameweka kwenye drawer, amefunga kila kitu. Nafikiri nilisema ile wiki Jumatano iliyopita. Kwenda kuangalia ndani anakuta pesa haipo, anapiga watoto. Nikamwambia utapiga watoto bure. Sasa hebu fikiria, ametoka kazini, amechukua mshahara, amefungia kwenye chumba, ameweka kwenye drawer ya kitanda, lakini anakuta mshahara haupo. Ndio kazi ya Mtwara. Sasa tufanyeje tunapomalizia ili tukaingie kwenye maombi, kwa sababu tutaendelea. Tufanyeje kama tuna watu hao makundi haya matano hapa Mtwara? Biblia inasema nini? Kutoka 22:18. Hebu nisomee hapo. Biblia inasema nini? Kutoka 22:18.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Hapo imeandikwa mwanamke lakini na mwanaume mchawi kuishi. Tusiwaache wachawi kuishi. Agano la Kale, mtu aliyekamatwa na uzinzi na uchawi walikuwa wanapigwa mawe. Kumbukumbu la Torati 10, tuone maagizo ambayo Mungu alimpa Musa. Kumbukumbu la Torati 9. Korabasha. Kumbukumbu 9 18, samahani, mstari wa 9. Unaweza ukanisomea hapo? Kumbukumbu 18 mstari wa 9.
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu,
Sikiliza hapo vizuri eh?
utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Sasa Mungu anawakumbusha wana inapomalizia kwa siku ya leo. Anawakumbusha wana walikuwa kwenye safari ya kwenda nchi ya Kanaani kama tulivyo sisi. Tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Lakini katika safari hii tutakutana na Wakanaani, Waamoni, wa Moabu. Maana Wakanaani hawa, Waamoni hawa walikuwa wao wanatoa kafara ya watoto wachanga.
Wanamchoma kabisa, wanatengeneza madhabahu. Kulikuwa na mungu wao anaitwa Moleki. Moleki sadaka yake ilikuwa ni ya watoto wachanga. Kwa hiyo hizi ibada za kutoa kafara, unaona watu wanatoa kafara za watoto wachanga wanaua, hazikuanza leo, sio ngeni kutoaji wa kafara. Ulianza tangu kipindi kile cha Agano la Kale. Hao Wakanaani walikuwa na kawaida ya kutoa kafara, na ndio maana hapo sema usipitishe katika moto. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema kutoa sadaka. Walikuwa wanatoa sadaka watoto wachanga. Kwa hiyo swala la utoaji wa kafara hata linaloendelea katika nchi mbalimbali sio geni, ni kibiblia, yalikuwepo utoaji. Ni miungu wanahitaji damu za watu, na tukumbuke damu ya mwanadamu ina thamani, ndio maana watu wanaua. Sasa damu inapomwagika, uhai, maana ni uhai. Kwa hiyo katika lile anga lile linatawaliwa na mapepo na mashetani, hakuna maendeleo, hakuna kitu chochote. Ndio maana unaweza ukakuta hata baadhi ya wafanyabiashara wakubwa, wanamuziki wakubwa wamejiingiza kwenye maagano ya kumwaga damu ili waperform vizuri, ili wapate sifa, ili wapate kibali, lazima wamwage damu. Ndio hizi ibada sasa unazozigundua za waabudu shetani. Mtu anaorodhesha ukoo wake, baba yake, mama yake, shangazi yake, wajomba zake, anaanguka, unasikia tu piu, ameanguka. Hasa mfano mwisho wa mwaka huu, si umeona shuhudia watu wengi wamekufa, wengi wanakufa kwa sababu wanamwaga damu kujiandaa kwa ajili ya mwaka 2023. Sasa Musa akawa anaambiwa, utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupewa Bwana Mungu wako, usijifunze kufanya mfano wa matendo ya mataifa yale, hapana, wala waombaye wafu, wala mchawi, wala apandishaye pepo, maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kufanya hayo, maana ni chukizo kwa Bwana. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Sasa leo hii sisi tunaridhika kabisa, watu wanapiga matunguli, tunasikia ngoma za mashetani zinapigwa, watu wanafanya ibada makaburini, watu wanatoa makafara maajali. Sisi tumenyamaza, haiwezekani. Mtu mwenye ujuzi wa kiroho anasema hapana, hapa lazima nishughulike nao. Na ndio mkakati wa mwaka 2023. Sisi kauli yetu mbiu safari hii ni okoa, fukuza, zika. 2023 okoa, fukuza, zika. Ndio hicho tunachosema. Yaani hii Mtwara lazima tuisafishe hii. Wametutesa hawa jamani, na wanatamba kweli jamani. Kuna wengine wamefanywa misukule huko manondocha manini na nini. Tutashuhudia hapa siku nyingine watu ambao tumewaombea hapa wengi wamefunguliwa. Watashuhudia kwa sababu tangu tumeanza hii operation kuna watu wengi tumewapokea sana sasa hivi waliokuwa wamefungwa. Sasa kama kanisa tufanyeje? Hii sizungumzi kwa ajili ya Shangani au Mtwara, kwa ajili ya nchi. Damu inapomwagika ardhi inalaaniwa. Sikilizeni niwaambie, wachawi wanapomwaga damu, hasa kipindi cha ajali, nchi inalaaniwa. Soma Mwanzo sura 4 kuhusu Kaini. Tusiache watu wanamwaga damu kwa ajali. Tusione mambo ya kawaida, watu wanakufa tu kwa ajali za barabarani, wanakufa vifo vya ajabu, nchi inalaaniwa. Jamani, mnanielewa? Sasa watu wachache wasisababishe nchi kulaaniwa, ndio hawa waganga na wachawi na waabudu shetani. Na waabudu shetani ni wastaarabu, watu wana suti zao, wana manyumba yao, wana magari yao, lakini wameingia mikataba na shetani. Sasa tumesema hivi, tunapoingia 2023, okoa waokoke, kufukuza tunafukuza kwenye nchi hii, au ardhi ipasuke iwameze.
Mbona usemi? Tumechoka kuchezewa na shetani, waganga na wachawi na majini na mapepo na waabudu shetani kwenye nchi, lazima tuwafagie. Simama juu. Mbona naona hii inaingia nyui? Yaani hatuwezi kuacha, mimi ndio kampeni yangu hiyo. Yaani mpaka wachawi walete mguu. Tuliwahi kuomba huko nyuma mpaka tulishika ndondocha iliyokufa na miaka 20 hapa. Msukule kabisa. Alikuja hapa tukakamata msukule. Mtu alishazikwa miaka 20 iliyopita akaja hapa, sio wa kwanza. Sasa hii ndio kipindi hiki watakuja hata waliofungiwa majumbani. Tumechoka kuchezewa. Ndio wanaleta laana kwenye nchi, wanaleta mateso kwenye nchi, wanaleta magonjwa kwenye nchi, wanaleta shida kwenye nchi. Sasa naomba praise, hebu simama pale. Karamoja. Tunaenda kushughulika kubomoa kazi za shetani. Tunaanza kwenye nchi hii, watu wa kafara wote waokoke. Kama wataki wakimbie, kama wataki ardhi ipasuke iwameze. Achilia mwili wangu, wewe ugonjwa, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, shetani na malaika zako, achilia mwili huu. Hili ni hekalu la Mungu, hii ni nyumba ya Mungu. Mapepo, majini, agano, roho za mizimu, roho za ukoo, haya ondoka! Roho za wachawi, roho za wachawi, roho za wachawi, kemea, kemea, kemea! Haya, chomoka, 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 mizimu, haya, aga, aga mapepo, aga magonjwa, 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 magonjwa. Kama unasikia kuweka mtu kusaidia kumwekea mkono, unasikia kuweka mkono, njoo uweke mkono. Wengine ombea pale, ombea pale. Roho zote za kuzimu, kifungo chochote, mizimu ya Kongo, mizimu ya Kongo, mizimu ya Kongo, haya, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, achilia moko, chomoka, mzimu ukoo, chomoka, chomoka, unamtesa kijana huyu. Haya, mzimu ukoo, mzimu ukoo, haya, haya, ondoka mzimu ukoo, na uvunja mzimu ukoo, mzimu ukoo, chomoka, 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 mzimu ukoo, chomoka, mzimu ukoo, chomoka, haya, piga kelele, chomoka, chomoka, fire, navunja mzimu ukoo, chomoka, mzimu, mzimu unamtesa, mzimu, mzimu unamtesa, chomoka, chomoka, hayaga, wewe mzimu, chomoka, navunja, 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 kemea roho za mizimu, kemea roho za mizimu, aga, fire, kemea, kemea, moto, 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 kila kifungo,